Shalom, shalom. Nakusalimu tena wewe ambaye umepata kibali ya kuweza kunisikiliza, kunitazama. Niko na kitu kizuri ambacho naamini ya kwamba kitakusaidia tena. Na jambo ambalo nasikia Roho kuweka ndani mwangu, nataka nikuambie, ishi mpaka ufe. Ishi hadi ufe. Na ninaposema ishi mpaka ufe, sio kwamba hauishi. Sababu kuishi sio tu kwamba ni kuwepo. Kuishi, maana ya kuishi ambayo niko nataka nikuzungumzie siku ya leo ni kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Ni kufanya kile ambacho Mungu alikuumbia, kile ambacho Mungu alikuletea duniani. Yaani mtu ambaye anaishi ni yule ambaye anatimiza kusudi la Mungu katika maisha yake. Unajua kwamba kuna mtu ambaye wiki inaweza ikaanza na ikafika mwisho, ukakaa wewe mwenyewe kufanya evaluation, kitu gani umekifanya? Hakuna kitu. Hapo hujaishi. Mwaka, mwezi unaanza unaisha, mwaka unaanza unaisha, miaka inaenda. Ukikaa tu mwenyewe unajiuliza, kwa hii miaka 5 nimefanya nini? Haupati kitu chochote ambacho ulikifanya. Nikwambie hapo hujaishi. Ndio maana Roho wa Bwana amenituma nikuambie lazima uishi. Tena sio kuishi tu leo, lakini uishi hadi utakapokufa, hadi utakapotoka duniani, na hata baada ya wewe kutoka lazima uendelee kuishi. Kuna mtu mmoja, mwalimu wangu mmoja, profesa mmoja alituambia hivi, anasema kuna kijana alikufa akiwa na miaka 25, alafu akaja kuzikwa akiwa na miaka 60. Sasa nikajiuliza, yani mtu amekufa alafu akaweka maiti miaka kama 30 ndo akaja kuzikwa. Lakini hakuwa anamaanisha hivyo. Alimaanisha ya kwamba huyo kijana alipotimiza miaka 25 akaacha kuwa na ndoto, akaacha kuwa na maono, hakuwa tena anafanya kitu ambacho angepashwa kufanya. Yaani kwa miaka 25 mtu akawa amepoteza mwelekeo wa maisha, na mpaka anakuja kufikisha miaka 60 hakuna ambacho alitimiza. Mwisho sasa akafa na akazikwa. Yaani alikufa zamani sababu hakuwa tena msaada, hakuwa tena anafanya kitu. Na inawezekana pia na wewe uko unapitia hiyo hali, unaishi tu, unapumua. Yaani sababu kuna kuexist, kuna kupumua na kuishi. Kuishi nimesema ni kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yako, kutimiza destiny yako. Hiyo ndo maana ya kuishi. Usipofanya hiyo, unapumua tu, una exist, lakini haukuishi. Na Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, inasema mwizi kazi yake ni kuiba, kuharibu na kuua. Lakini Yesu yeye amekuja ili akupe uzima, tena uwe na ule uzima tele. Ndio maana ya ambayo niko nakuelezea siku ya leo, ule uzima tena ule uzima tele ambao Yesu alikuja kukupatia. Lazima iwe partage yako, lazima uweze kuishi ule uzima tele. Ndio maana lazima utimize mambo makubwa, lazima kusudi la Mungu juu ya maisha yako litimie. Hapo ndo uzima tele ambao Yesu alikuja kuachilia juu ya maisha yako. Unaweza kusema kwamba umeishi wakati utaishi ule uzima tele. Na mimi nataka nikwambie mambo kadhaa ambayo yanamaanisha kuishi mpaka kufa. Kuishi mpaka kufa, my God. Nashukuru sana Roho Mtakatifu sababu anakuwa anatufunulia vitu. Na nimekuambia kwamba lengo langu moja tu ni kukusaidia wewe msikilizaji na mtazamaji kuweza kuishi destiny yako, kuweza kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Sikia nikwambie jambo la kwanza ambalo linamaanisha kuishi mpaka ufe ni kupenda to the maximum. Yesu yuko anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 23 mstari wa 37 unashuka chini hadi 40. Bwana anasema amri kubwa kuliko zote ni kupenda jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Yaani ukitaka ufurahie maisha rafiki yangu, ukitaka uishi duniani, jua kupenda. Jua kupenda ndugu, jua kupenda rafiki, jua kupenda jirani, jua kupenda kila binadamu unayekutana naye. Utaishi vizuri duniani, utaishi kwa furaha. Upendo, hakuna kitu kikubwa kama upendo duniani. Hakuna kitu kizuri kama upendo duniani. Sababu upendo ndio unajua kusamehe, upendo ndio unajua kutoa, upendo unavumilia, upendo unaamini mtu. Upendo, nikwambie, upendo ukiwa duniani hakutakuwa vita. Upendo ukiwa duniani hakutakuwa njaa duniani. Upendo ukiwa duniani amani itajaa popote. Upendo ukiwa duniani tutaishi hapa duniani kama paradiso, sababu upendo ndio kitu kizuri.
Na ndio kitu kikubwa ambacho Yesu Kristo, ambacho Mungu yeye mwenyewe alionyesha kwa ajili ya wanadamu. Na nikwambie, kama mimi na wewe tunaweza kuitwa watu, kama tunaweza kuwa tofauti na nyama na ng'ombe na mbuzi na pusi na kitu chochote, ni sababu Mungu alitupendelea, alitupenda. Ndio Biblia inasema alipenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee. Yaani tuko hivyo, niko hivyo, uko hivyo, sababu Mungu alitupenda. Na ukitaka uendelee kuishi vizuri duniani, jua kupenda. Penda hata wanaokuchukia wapende. Neno la Mungu linatuagiza wale wanaokutesa wapende, watakie mema, waombee mazuri. Hey, usiwe na tabia ya chuki, ondoa chuki ndani mwako. Ndio maana watu wengi wamezeeka kabla na wangali vijana, uso umekunjika. Sababu gani? Chuki imejaa ndani mwako, alafu unataka uenjoy maisha. Utakufa mapema, utashindwa kuendelea kuwa na furaha, utashindwa kusogea mbele sababu ya chuki ambazo zimejaa ndani ya mioyo ya watu. Na kuambia rafiki, wewe ambaye unatamani kuishi mpaka ufe, uishi to the maximum, penda to the maximum, utaona furaha ya kuishi. Haleluya. Jambo la pili ambalo linamaanisha kuishi mpaka ufe ni kujua kuishi to the maximum, kuishi. Unajua, niko nasema kuna tofauti kati ya kupumua na kuishi, na watu wengi wana exist, wanapumua tu. Bible inasema kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4, inasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Ina maana wakati unafurahi, Mungu anafurahi. Wakati unajipa raha, Mungu anafurahi. Wakati una raha katika maisha yako, Mungu anafurahi. Sasa nataka niseme nini? Kuishi ni kujua kufurahia au kuprofite au kujua kutumia vizuri kila dakika ya maisha yako katika kujiridhisha. Sikia, usiishi duniani alafu unachoka sana, unatumika sana, una pesa, alafu unakula vibaya, unavaa vibaya, unalala vibaya, watoto wako wanaishi maisha mabaya, yani unashindwa hata kujifurahisha wewe mwenyewe. Sasa unataka ufurahie wapi? Na Bible Mungu anasema hapa duniani mtapata maradufu na mbinguni ni uzima wa milele. Sikia nikwambie rafiki, hapa duniani lazima uishi, lazima ufurahie maisha, lazima ujipatie furaha ya kuishi hapa duniani kwa uwezo ambao uko nao, na kuhakikishia kwamba unaweza kufurahi kwa nguvu ulio nayo, kwa kidogo ulicho nacho unaweza ukafurahi. Yani nataka nikwambie nini? Ya kwamba wakati uko unatafuta maisha, jua pia kuishi yale maisha. Usikuwa unatumika sana kuanza Jumatatu mpaka Saturday, hakuna hata siku moja ambao ulienda restaurant wewe mwenyewe ukakula chakula, na una uwezo, unavaa vibaya. Utaona mtu mwingine una pesa, ni tajiri, lakini ukimwona barabarani unaweza ukafikiri ni mwenda wazimu, sababu ni mchafu mchafu, hauli vizuri, hauvai vizuri. Ewane, nikwambie, ukiwa na uwezo, kula vizuri, vaa vizuri, lala vizuri, nunua gari nzuri, safiri popote duniani, enda ukaangalie mbuga za wanyama. Ina siku ya weekend unachukua familia, mnaenda beach, mnaenda kwenye mbuga ya wanyama, mnasafiri, mnaenda Dubai, mnaenda UK. Furahia kila dakika ya maisha yako kwa uwezo wako. Hiyo ndo maana ya kuishi. Usitoke hapa duniani unasikiaga tu kuna habari, kuna kitu fulani, kuna sehemu fulani, fulani alifanya hivi. Una uwezo wa kuvifanya, vifanye. Sikia, furahia leo yako, sababu kile kitabu cha Mithali kinasema dakika, yani siku ya kesho, siku ya leo ndo ya kwako, kesho hujui kitakachotokea. Kwa hiyo ukishindwa kuishi leo, ukishindwa kuprofite leo, nikwambie utajutia. Itafika muda ambao hautakuwa na nguvu ya kufanya vile ambavyo ungeweza kuvifanya leo. Utavihitaji wakati hautakuwa tena na uwezo wa kuvishiriki. Kwa hiyo furahia maisha leo to the maximum. To the maximum. Usiseme kwamba nitakula kesho, kula leo. Nani alikwambia kesho utapata nafasi hiyo? Nani alikwambia kesho utakuwa na hiyo nguvu? Watu wanasema vunja mfupa bado ungali kijana. Ndio nakwambia vunja kweli kweli. Sio kuvunja kwamba unaenda kuwa mlevi, unafanya usherati, unafanya vitu vya ovyo, lakini furahia katika Bwana. Ndio mapenzi ya Bwana katika maisha yako. Mungu hakukuumba ili uwe tu hivi tu kwamba kesho nitafurahi, kesho. Leo ndio ya kwako. Furahia leo yako, jipe raha leo. Ndio maana ya kuishi. Ah, my God.
Ndio maana utaona mtu mwingine ananunua nguo ya dola 500, ananunua nguo ya dola 1000, unafikiri kwamba anaharibu pesa. Haharibu, anaishi, anaishi. Na wewe kwa uwezo wako fanya kitu, fanya kama wenda wazimu. Yani jipatiage tu kwamba natamani kwanza nijifanyishe kitu fulani ambacho yani hata mimi mwenyewe nitajishangaa. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Oh my God. Sawa, hiyo ndo maana ya kuishi mpaka ufe. Hakikisha kila dakika ya maisha yako unaifurahia. Jambo la tatu ambalo nataka niseme na wewe kuishi mpaka ufe ni kuendelea kuwa na ndoto, kuwa na vision. Ndoto ambayo naongelea sio ile unalala, unaota, walikuwa wananikimbiza, naota nakula nyama na no, siongelee ndoto za hivyo. Nakuambia endelea kufikiria kesho ambayo itakuwa nzuri. Endelea kufikiria tena namna gani unaweza kuboresha maisha, namna gani unaweza kufanya tena vitu vikubwa kuzidi vile ambavyo umeweza kuvifanya. Unaweza aje tena kuenda mbali zaidi ya hapo ambapo umeenda, zaidi ya vile ambavyo umepata. Uendelee kuwa na maono ya kupata tena vingi. Hiyo ndio kuishi ukiwa na ndoto. Unajua pale ambapo umefika yani leo yako ni jana ya watu wengi sana, na una kesho tena ambayo unaweza ukafanya mazuri zaidi. Unaweza tena ukafanya zaidi ya hapo ulifika. Usiridhike na kile ambacho umefanya, usiridhike na hapo ulipo, sababu ndani yako mna uwezo wa kufanya zaidi. Kama wengine wamefanya makubwa zaidi, wewe ni nani ili usiweze kuyafanya? Unaweza tu kama utaendelea kuwa na ndoto. Watu wengi wameridhika na maisha, sababu umejenga nyumba unafikiri kwamba umemaliza maisha, umemaliza vyote, hauhitaji tena kitu. No, nikwambie, endelea kuwa na ndoto. Na nataka niseme na mtu mmoja ambaye inawezekana unapitia hali ngumu, na sababu ya matatizo, sababu ya shida, sababu ya magonjwa unayopitia, umeacha kuwa na ndoto, umekata tamaa, umefikiri ni mwisho wako. Acha nikwambie, kila mtu mwenye pumzi, kitu chochote kinawezekana katika maisha yake, sababu tu unaishi, hata kama unapitia hali gani. Acha nikuambie, inawezekana kwako, inawezekana, inawezekana. Usiache kuwa na ndoto, haijalishi unapitia kitu gani. Usiache kuwa na ndoto, yatatimia, yatatimia. Nakumbuka kuna mgonjwa mmoja, huu mfano naupenda sana, tulienda kumwangalia hospitali, alikuwa anapumulia oxygen, lakini alikuwa na ufahamu, alikuwa na ufahamu. Na akawa anasema ya kwamba next week nitaenda kuendelea na ujenzi wa nyumba yangu. Alikuwa anajenga nyumba yake, na katika moyo wake anasema next week naenda kuendelea na ujenzi wa nyumba yangu, sababu pesa ninazo, kila kitu, siwezi kufa kabla sijakamilisha ujenzi wa nyumba yangu. Aliamini hicho kitu. Na wakati tulienda kumuona, tulitaka kukata tamaa kusema basi Mungu mapenzi yako yatimizwe tu, basi ukampumzishe. Yeye alikuwa na ndoto hata kama alikuwa kwenye kitanda cha magonjwa, na kile ambacho alikuwa anaota ndani mwake, alikuwa anaona ndani mwake, Mungu alikitimiza. Ilipofika baada ya wiki, ule jamaa alikuwa ametoka hospitali, yuko kwenye site yake, anaendelea na ujenzi wake. Sababu gani? Aliendelea kuwa na ndoto hata kama alikuwa anapitia hali gani. Nasema na wewe, endelea kuwa na ndoto. Haijalishi umetimiza miaka ngapi haujazaa mtoto, Mungu atakupatia. Aliyempa Ana atakupa na wewe. Umetimiza miaka 40 hujaolewa, mwanaume wa heshima anakuja karibu yako. Endelea tu kuwa na ile ndoto, endelea tu. Wamesema hautafanya chochote, wamekuweka nyekundu, wameweka X kwenye faili yako. Acha nikuambie, Mungu ataifungua. Wewe kuwa tu na ndoto, kuwa tu na ndoto. Mwenye ndoto, mwenye maono hafi, hafi. Yusufu alitupwa kwenye shimo, alitupwa gerezani, alipitia mambo mazito, lakini sababu aliendelea kuwa na ndoto, alikuwa anajua kwamba ipo siku jua na mwezi na nyota zitanisujudia. Ilitimia katika maisha yake. Mwenye maono hafi, mwenye ndoto hafi. Endelea kuwa na ndoto, endelea kuwa na ndoto, my friend, my sister, endelea kuwa na ndoto. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Mtu mwenye kuishi mpaka kufa ni mtu mwenye kuwa na maono. Yaani ukiacha kuota, ukiacha kuwa na vision, umeisha, unakufa, unakufa. Sasa wewe mwenyewe kujipa nafasi ya kuishi ni kuendelea kuota. Mwaka hii nimetimiza hiki, natarajia tena baada ya miaka 10 natarajia kufanya hiki. Mungu atakupatia yale maisha na kile ambacho nataka kukifanya kitatimia, kitatimia. Sababu gani? Uko na maono, uko na ndoto. My God. Acha Mungu akupe maono. Mungu akupe maono wewe ambaye umefika mwisho. Haijalishi umri wako, haijalishi umri wako, endelea tu kuwa na vision. Ibrahimu miaka ngapi ndo alikuja kupata mtoto wa kwanza? Mtoto wa kwanza.
Tena Mungu anamwambia utakuwa baba wa mataifa. Miaka 100 hakuacha kuwa na ndoto. Wewe ungali na miaka 70, miaka 15, miaka 30, endelea kuota my friend, endelea kuwa na vision. Bwana wa majeshi atakutimizia in Jesus name. Kuishi mpaka ufe ni kuwa na moyo wa ukarimu, kuwa na moyo wa kusaidia. Bible iko nasema kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 29, nasema dini iliyo safi ni ile ambayo inajua kuwasaidia yatima, wajane na watu wasiojiweza. Rafiki yangu, usifanye kazi kwa ajili yako tu, usitafute tu kwa ajili ya familia yako, kwa ajili yako tu, lakini jua kwamba kuna watu wanahitaji katika kile ambacho Mungu anakupa, katika vile ambavyo Mungu anakuwezesha. Ujue kwamba Mungu hajakupa kwa ajili yako tu, amekupatia pia kwa ajili ya watu wengine wahitaji. Sasa mtu ambaye unataka uishi mpaka ufe na hata baada ya kifo chako uendelee kuishi, rafiki, jua kusaidiana, jua kutoa, jua kuwa na roho ya ukarimu. Nikwambie, utaishi maisha mazuri. Watu usiowajua watakuwa na kuombea baraka na mbingu itakuwa inasikia. Utaishi haujui kama, yaani wewe utakuwa unafikiri unaishi tu sababu unafanya kazi, unapata sababu unafanya kazi, sababu Mungu ame, yani, lakini kuna siri kubwa ya kuendelea kufanikiwa inatokana na moyo wa ukarimu. Ukiangalia matajiri wengi duniani, wapagani tena, ni watu wanaojua kutoa. Hii misaada mnazoea kupata, misaada ya nini, ya dawa, misaada kama ya chakula, ujue ni mifuko ya watu, ni watu ambao wamebarikiwa, wamefanikiwa na wanaendelea kufanikiwa. Sababu gani? Wanatoa, wanasaidia watu wengine ambao wako na mahitaji. Sikia, usifanye kazi kwa ajili yako tu. Kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia anaitwa Dorcas Tabita. Huyu alikufa akafa kabisa, lakini sababu ya kazi aliyokuwa anafanya, alikuwa anashonea wajane mavazi, alikuwa anawavisha watu. Wakasema huyu mtu hatakufa, wakaenda kumwambia Petro, huyu lazima afufuke. Yani alifufuliwa sababu gani? Ya ukarimu. Nikwambie, unaishi vibaya na watu wanakuchukia sababu huna moyo wa kutoa. Yani wewe ukipata, unapata tu kwa ajili yako, tena unapata unawagandamiza wengine, wewe ndio wa kuwatesa wengine sababu una pesa, sababu una uwezo, una madaraka. Badala ya kushiriki na wengine, unakaa sasa kuwatesa, unawanyang'anya watu nyumba zao, unawanyang'anya watu, unawapokonya watu sababu ya nafasi yako. Acha nikwambie, unajimaliza wewe mwenyewe, unajiua. Toa, toa, toa. Uko kwenye gari yako, yaani hata kumpa mtu lift umeweka tinted, yani nyeusi, hauonekani, ili tu usisalimiane. Salimia hata mtu, mpe tu salamu, hai, habari. Sio, mpe hata lifti. Mnaelekea sehemu moja, ni jirani yako, mmekutana huko, unampita. Kwa nini? Mpe lifti. Mungu amekupatia hiyo gari ili jirani akiumwa siku moja, hiyo gari ndio impeleke hospitali. Umejenga fensi kubwa, umeweka geti, hakuna mtu anajua picha ya nyumbani kwako. We, sio maisha hayo, sio maisha. Maisha ni wakati unafurahi pamoja na watu wengine, pamoja na jirani. Siku unafanya tu sherehe kwako, jirani mje nyumbani, mje tunakula, unachinja mbuzi, unachinja ng'ombe, mnafurahi na jirani. Kama una uwezo fanya hivyo, fanya hivyo. Una kabati imejaa nguo, ndugu yako mnaendaga naye kanisani, unaonaga anavaa nguo moja kila siku, unashindwa kumpa. Yesu anasema ukiwa na nguo mbili, mpe yule mmoja ambaye hana, mpe. Wewe unakosaga hata unakosa vya kufanya, unatupa chakula na unajua kwamba kuna watu wanahitaji. Acha hizo tabia. Kuishi mpaka ufe ni kujua kushiriki baraka na watu wengine. Kuwa mtoaji, toa, saidia watu wengine. Wale unaowakuta njiani, mtu anakuomba, msaidie, msaidie, atasema tu Mungu akubariki. Hizo baraka zitakufuata, zitakufuata. Watoto wako wanalindwa sababu tu kuna mtu anakuombeaga. Why? Hey. Jambo la mwisho, kuishi mpaka ufe ni kutarajia uzima wa milele. Yaani unaweza ukaishi hapa duniani, lakini ukifa utaenda wapi? Biblia inasema kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Mungu alivyoupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, yeyote akimwamini asipotee apate uzima wa milele. Uzima wa milele utapatikana tu wakati utampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukitoka hapa duniani, baada ya haya maisha utaendelea kuishi mbinguni pamoja naye, utaendelea kufurahi baada ya haya maisha hapa duniani.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usifikiri kwamba maisha yanaishia hapa duniani. Usiendelee kufanya mabaya ukafikiri kwamba utaendelea kuishi tu. Yaani kuna mateso ambayo yanakuja baada ya haya maisha, lakini ukitaka uyaepuke, uendelee kuishi na kufurahi baada ya kutoka duniani, ni kumpa Yesu maisha, ni kumpa Yesu maisha, ni kumpa Yesu maisha. Vyote vitapita, hivi vyote vya dunia vitapita, lakini ufalme wa mbingu ndio wa kukaa milele. Tarajia ule uzima wa milele, tarajia ule uzima wa milele. Ni kweli unapambana sana, ni kweli unapigana sana, lakini baada ya kupambana kwako, baada ya vyote, baada ya kununua magari, baada ya kujenga manyumba, baada ya safari zote, baada ya vyote na vyote na vyote, why? Kuna nini? Kuna nini? Tarajia tu uzima wa milele, tarajia uzima wa milele. Usipuuzie hii sauti, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mimi nakuomba tu kwa upendo wa Bwana, fungua moyo wako, mwambie Yesu, ingia, nitawale. Asante kwa kunibariki hapa duniani, natamani pia uzima wa milele. Ingia ndani ya moyo wangu, niwe na uzima wa milele. Na anasema mapenzi yake ni kukupa uzima na tena uwe nao tele. Ndio mapenzi ya Yesu katika maisha yako. Fungua moyo wako, aingie, akupe uzima wa milele. Nitumie namba, nitumie message yako kwa wewe ambaye utahitaji msaada kwa namba yangu +256784898257. Nitakuongoza sala, nitakushauri, na hakikisha unatafuta hata mtumishi ambaye yuko karibu yako, kanisa lolote liko jirani yako, enda tu uonane na mtumishi wa Bwana, atakusaidia. Mimi naitwa Pastor Bienvenu Wanzire, nakupenda sana na kusii tena, hakikisha umenifollow kwenye Facebook, Instagram, TikTok na kusubscribe kwenye YouTube channel yangu Bienve Ministries Online. Shalom, shalom, ishi mpaka ufe. Amen.